Okay, kabla ya kuanza yote, labda ungejitambulisha kwa watazamaji wapate kujua tunaongea na nani sasa hivi kwenye Moz Public TV.
Kwa jina naitwa Raymond, ambao watu wengi wanazoea kuniita Legend Ray. Kwa hiyo ndo majina ambayo mimi najulikana na watu wengi.
Okay, wazo lilikujaje mpaka mkaamua kuja na kitu kama Dafesta na kuwa mnakifanyisha almost kila mwaka?
Wazo la kuja na Dafesta ilikuwa ni wazo ambalo tulilifikiria kuona hapa tunapoishi Marekani, utaona kuna tamasha sijui za Spanish Festival, kuna festival za watu wa Asia, kuna festival tofauti tofauti, ambapo tukaja kujifikiria kwa nini Waafrika tusiwe na sisi na cha kwetu pia cha kujivunia au cha kuweza kufanya ili pia kuleta mabadiliko kwenye jamii. Kwa hivyo tulifikiria hilo swala nao tukaja mpaka na hili swala kuja na Dafesta.
Okay, lakini labda tungependa kujua mwanzilishi ambaye alikuja na wazo alikuwa ni nani?
Mwanzilishi wa wazo si mmoja. Mi mwenyewe naweza nikawa ni mi mwenyewe ni miongoni mwa hao watu, lakini kuna baadhi ya watu wengine waanzilishi, maana mtu ana uwezo kaja na wazo ukapeleke wazo kwa watu wengine, watu hao pia wakalisapoti na hilo jambo likaanzia hapo. Kwa hiyo bodi nzima ya Dafesta naweza nikawaita ni waanzilishi, sababu tulianza nao wote kwa pamoja kwenye hichi kitu kilipoanzishwa mpaka saa hizi tuko nao. Kwa hiyo wote ni waanzilishi.
Okay, na mlivyoanza hilo wazo la Dafesta, labda kuna watu ambao waliwahi kuapproach kuambia tuna wazo la kuanzisha kitu kama hichi, labda kuna watu ambao walikataa wakapingana na hilo swala.
Ndio, unajua kila kitu mwanzo ni mgumu. Kwa hivyo unaweza ukawa na wazo ukalipeleka kwa watu, hivyo kila mtu anakuwa analipokea kwa njia yake moja ama nyingine. Nikimaanisha kwamba swala la Dafesta ni swala ambalo lilikubaliwa na wengi na kidogo likakataliwa na wachache. Lakini siku zote unajua wazo aliweza likapendwa na watu wote.
Sure.
Wachache wale ambao wamekataa ama ambao wamekubali, tukabidi tuende nao hivyo hivyo, ambao wamejisikia ni kitu muhimu sana kwenye jamii yetu.
Okay, na tokea Dafesta ianze mpaka sasa hivi naona inafanya vizuri kwa sababu inaongelewa vitu vizuri na watu wanalifurahia hili kwa sababu mnaleta maendeleo katika community yetu. Lakini tungetaka tufahamu kuhusiana na the way mnavyochukua wasanii wa kwenda kuperform kule, maana ya kunyang'anyiana zile tunzo. Kipi mnachokiangalia kwa wasanii eti huyu anafaa kunyang'anyiana tunzo, anafaa kuwa nominated kwenye zile tunzo zenu?
Kwenye nomination kunakuwa na hatua tofauti zinakuwa zikipitika. Tuongelee mfano mwaka huu. Mwaka huu tuna hatua takriban tatu tofauti ambazo zimepita pakati. Ikumbuke kuwa mwaka jana mwezi wa 11 ile palitolewa na fomu ya kujaza online, kama una mtu gani wewe, kama wewe unafikiria huyu mtu anaweza kawe anastahili kwenye kitengo kipi. Hivyo hiyo fomu ilikuwepo pale kwa muda wa mwezi mzima, watu walituma mapendekezo yao. Kwa hiyo ilikuwa ni kama fomu la mapendekezo.
Okay.
Na baada ya mwezi hiyo fomu ikafungwa. Na hiyo fomu kufungwa, nikwambie tu huwa tunapata watu wengi sana, walikuwa kama watu 1000 na zaidi. Kuna mtu hata hana chochote anachokifanyaga, lakini sababu ni fomu mtu anajiendea anajijazia, hivyo anakuwa anafanya na anatuma. Kwa hivyo pale tunapopokea hizo fomu kama board ya Dafesta na my independent verifier wetu ambao tunakuwa tuko nao, tunakuwa tunapitia yale majina yote yaliyotumwa. Mara nyingi, maana kwenye hiyo fomu inakuwa inaandikwa kwamba tunatakiwa tuachie sijui social media name zake ili tumpitie, tuangalie mtu vitu gani anavifanya, vitu gani anachokifanya. Kwa hivyo tunakuwa tunapita kwenye huo mchujo hivyo kwa kuangalia kwamba ndio huyo hapa kawekwa na kastahili. Ndio kwa maana unakuta imewekwa watu 1000 zaidi ambao wametuma majina, lakini nomination ambayo tulikuwa nazo saizi tulikuwa na watu 99 ndio walikuwepo kwenye nomination zote nzima. Kwa hivyo inakuwa inapita kwenye vipengele vya michujo, mchujo wa kwanza wa hivyo bodi na hao independent verifier, na mchujo wa pili unakuwa unafanyika wa bodi kama bodi, kisha hapo inatolewa list ambayo iko official ambayo imechujwa na board na hao independent verifier ambao wanapatikana state tofauti tofauti.
Okay, na kwa hao watu wakishatumiwa hizo fomu kama ulivyoeleza, na mkiona kuna mtu ambaye Let's say kama vile hajatimiza vigezo ambavyo mnavitaka nyie. So far najua mnaangaliaga kwa kuambia watu wachague wenyewe kama ulivyoeleza kuwa mlitumaga fomu, lakini labda niseme kuna mtu anaweza akawa na mtu wake ambaye anampenda, anamshabikia kwa upande wa wasanii, alafu akatuma ile fomu kwa ule mtu na mkamuona nyie huyo mtu kidogo labda viwango vyake viko chini, waga mnaiwekaje hiyo fomu?
Cha kwanza kwenye hizo kuangalia mtu gani anastahili hapo kwenye hivyo vipengele, tuseme mfano msanii bora sijui wa mwaka, kunakuwa na vigezo tofauti kwamba ni vitu gani vinafanya huyu mtu kuonekana kuwa ni msanii wa mwaka. Cha kwanza ni kazi gani ambazo alizozifanya, hizo kazi zilikuwa na uzito gani kwenye jamii, ama nyimbo zake zilikuwa na uzito gani kwenye jamii. Kwa hivyo vyote ni vitu ambavyo tunakuwa tukivipitia, na pia unapitia kwenye social network za msanii husika. Je, huyu msanii anajibrand vipi? Sababu ikumbukwe Dafesta ni brand kubwa ambayo kwamba hatutaki tulete mtu tu sababu umemtuma jina lake, wewe ushamkubali ndio. Sababu ni kitu ambacho umekipenda moyoni. Kwa hivyo tukiweka kila mtu ambaye ule ambaye anamkubali, nafikiri tutakuwa na manomini hata 1000 huko. Kwa hivyo kunakuwa na vitu vitakuwa vinapitia, amefanya kazi gani, msanii anajibrand vipi kama msanii, na hizo kazi zake zina uzito gani na zina umuhimu gani. Sababu kuna watu kila siku anaweza kutoa ngoma, leo anatoa, kesho anatoa, kesho kutwa anatoa, lakini unaangalia, je, hii ngoma kweli inakizi vigezo na masharti? Je, anaimba kama mtu ambaye anajua anachokifanya? Vitu kama hivyo ni vitu ambavyo tunakuwa tunaviangalia kwa ujumla ili kujua huyu ndio anastahili na huyu hajastahili.
Okay, lakini kwa upande wa wasanii kidogo imekuwa ni changamoto kwao na maneno mengi wanayaongea kuwa Dafesta inafanya nominated kwa ubaguzi. Wachache wasanii wanaongea hicho kitu kuwa mnaangaliana usoni, wengine wanasema sijui mnaongwa pesa. Hebu waweke wazi hicho kikoje na kwa nini wao wanaongea hivyo vitu.
Kiukweli kabisa hakuna ubaguzi wowote ule unaopitikaga na hakuna mtu yeyote yule ambaye ashawahi kuionga Dafesta pesa, maana Dafesta wenyewe tuko vizuri kivile, na hakuna mtu ambaye takuja na hela yake sijui uje uonge watu pesa ili uweze kuwekwa jina lako kule, hamna. Ila kazi za mtu na uzito wa mtu ndo zinakuwa zinamtambulisha kivile. Lakini sasa watu kweli wana la kusema na uwezo ukazuia watu cha kusema, hamna. Kwa hiyo kila mtu anajisikia kile ambacho anajisikia yeye kusema, atakuja hapa kama jinsi ulivyoniita leo, anaongea ya kwake, atakwambia ya kwake pia. Lakini kiukweli kabisa hakuna mtu yeyote ambaye ashawahi kutoa chochote kile kwa Dafesta ili aweze kuwekwa jina lake kule eti kwamba niwekeni huku ama kutoa sijui pesa, vitu vyovyote vile. Hiyo ni jambo ambalo halipo na sidhani kama litatokea kuwepo.
Okay, na kwenye kundi nafikiri mpo watu wengi kama ulivyosema, karibia watu 6, lakini najua kwa kuandaa tamasha kama hili kubwa lazima michango ya pesa iwepo. Vipi mkichangiza hizo pesa waga kuji tatizo labda kusema baadhi ya kati yenu kuna baadhi ambao hawana pesa inawachelewesha kuweka hiyo michango ili kuwakilisha hii kitu?
Kiukweli ili tamasha kuliandaa inahitaji pesa na ni pesa ndefu tu sana, sababu tukianzia maandalizi ya tamasha lenyewe unaanzia kwenye nomination ambazo zile website yetu kama ya Dafesta, yeyote anayejua mambo ya website huwa zinalipia kila mwaka. Kuachana na mambo ya website, kuna mambo mengine ambayo yako kuandaa saa ya matamasha kama tunzo, ukumbi unatoka wapi, DJ tutamtoa wapi, maandalizi ya sherehe yatakuwaje. Kwa hivyo ni gharama nyingi tu ambazo ziko hapo nyuma. Kwa hivyo siku ambavyo tuliamua kuleta hichi kitu ni siku ambayo kila mtu alijisikia kwamba ataweza kukifanya. Japo kila mtu anapata pesa zake kwa muda wake, lakini kila mtu kweli kiukweli anajitolea kwa vile anavyoweza ili kuweza kutoa kidogo alichonacho kufanya hii event iweze kutokea. Na tofauti na watu, tuna pia mashirika, watu binafsi ambao hawapo hata kwenye bodi ya Dafesta, wanaguswa na kile kitu afu wanajitolea tu kwamba ndatoa angalau kidogo hii iweze kufanya nini, kufanikisha hiyo event iweze kufanyika. Na kama unavyojua sisi tunatumika kama non-profits, ni shirika ambalo tunatumika, lakini sio kwamba tunatazamia mafanikio yoyote yale, ila ni kitu ambacho tunatumika kwa kusaidia jamii tunayoishi. Hivyo kama non-profits tunaweza tukapata misaada mbalimbali Lakini asilimia nyingi ni pesa ambazo sisi wenyewe tunatakiwa tujifunze tutazipata vipi, kwa muda gani, ili tuweze kufanikisha hichi kitu kwa wakati, kwa ule muda unaopangiwa kuwepo.
Okay, lakini wengine wanazungumza kuwa watoto wa Kiafrika, niseme sisi Wakongomani waliokuja huku wakimbizi, tuna mawazo kidogo ya kufanyisha vitu tofauti tofauti huku Marekani, lakini sapoti ya wazazi au sapoti ya wakubwa zetu iko nakuwa ni ndogo sana. Vipi kwa upande wa hili jambo lenu la Dafesta, kuna sapoti ambayo mnaiona, labda niseme mkifanya event kama hivi kuna kuja watu kwa wingi, au tukiachana na sapoti uliyosema hapo kwa kuna wanaojitolea kuwasaidia pesa, baadhi ya pesa ili kuwakilisha, ili kutimiza hili jambo, support ile ya watu kuja kujumuika kwenye hiyo tamasha, hiyo support ikoje kwa upande wenu?
Kiukweli support ni kubwa sana, support ni kubwa, sio ndogo kivile, sababu nakumbuka huwa hii hapa Dafesta ambayo itakwenda kufanyika wiki ijayo ambayo ni tarehe 4 mwezi wa 6 itakuwa ni ya tatu sasa. Kwa hivyo kuanzia mwaka jana, mwaka ule wa kwanza tulioanzisha mpaka sasa hivi support ni kubwa tu, maana tunakuwa na watu wazima mle kwenye ukumbi wanakuja kujumuika na sisi kuangalia ni vitu gani tunakwenda kuvifanya, na kuna watu hata wasikuwepo pale, lakini unapigiwa hata hizo simu kupongezewa kwa kitu unachoendelea kukifanya, wanakuambia ni mengi tu sana, ni mengi utayasikia, lakini ni swala tu la kufanya nini, la muda. Kwa hivyo support ni kitu ambacho kipo tu, ni kingi sana kwenye community yetu, ila kama nilivyosema, waongeaji siku zote hawakosagi na wapo tu, na hatuna mbinu yoyote ile ya kuwakataza na wasikose, ila support ipo tu tena kubwa sana.
Okay, sawa. Lakini kama tunavyojua Dafesta iko hapa hapa kwetu Des Moines, lakini pia kumetokea group lingine linaitwa Wakawaka, nalo pia limefunguliwa hapa. Sijui kwa upande wenu hilo linawasumbua kiasi gani, au kuna kipi mnachokiona labda kwa sababu mtaani watu wameshaanza kuongea, sijui watu wamefungua Wakawaka kwa sababu kushindanisha Wakawaka na Dafesta. Kwa upande wenu hilo jambo mnalionaje na mnalipokeaje?
Kuja na Wakawaka ni jambo la heri, sababu Wakawaka hata kipindi walipoianzisha nafikiri tuliwahi kuzungumza na wahusika wao, wakatuambia ni kitu gani ambacho wanacho nao kichwani mwao. Dafesta kama Dafesta ina base sana kwenye tunzo, japo tunakuwa na performances za watu tofauti tofauti, lakini inakuwa ni sherehe maalum ambayo inafanyika kwa mwaka mmoja ili kutambua watu waliofanya vizuri, vijana wetu wa Kiafrika waliofanya vizuri kwa mwaka mzima. Ila Wakawaka inakuwa tu ni tamasha ambalo linajumuisha watu kwa vipindi tofauti tofauti, pakiwa na event sijui ya wamama, vijana, ama wakiandaa tu event ya kawaida ambayo huwa wanaalika watu tofauti tofauti wajumuike. Kwa hivyo ni vitu viwili ambavyo viko tofauti, na kama unavyojua hata pakiwa event za Wakawaka tunakuwa tunaenda pale tukipata wakati. Wakawaka na wenyewe wale wakiwa na event pia, tukiwa na event pia wanakuja Dafesta wanatusupport. Kwa hivyo ni jambo la heri tu, wala hamna kwamba wanakuja kutupoteza ama sisi tunawapoteza ama kuna mashindano ya aina yoyote, hamna. Ni jambo tu la heri, tunaelewana, na kwenye mji panapaswa kuwa na vitu kama hivyo, sababu sio tu Dafesta, maana Dafesta mara nyingi tunaifanya mara moja kwa mwaka, japo tunakuwa na zingine event hapa kati, lakini hii yetu ya mwaka tunakuwa ni kubwa. Kwa hivyo Wakawaka na wenyewe wakituletea matamasha makubwa makali, tutaenda tukahudhurie na tukakaa na wakati mzuri pia.
Okay, lakini pia wengine wanaweza wakajiuliza kuwa hizo tunzo huwaga mnaziweka, mnapatianaga ni tunzo tu au zinakuwaga na hela juu?
Tunzo zinazopanwa ni tunzo kwanza, cha kwanza zinafanyika kwa gharama ya juu sana, na nitakachokwambia ni kwamba ni tunzo nyingi tu ulimwenguni ambazo zinakuwa zikipanwa, hamna unapewa ati sijui burungutu la pesa urudi nalo nyumbani. Tunzo nyingi hizo zinakuwa zikifanywa hivyo. Mimi mwenyewe niliwahi kuexperience kuna msanii fulani Tanzania ambaye ni rafiki yangu wa karibu sana, naongea naye, ila kwa sababu za kibinafsi siwezi nikamtaja jina. Kuna kipindi kuna tunzo alipataga hizi sijui za Afrima, tunzo alikuwa akisubiria itumwe kwao kule. Nikamuulizia swali kama ile aliloniulizia, kwa hivyo tunzo za Afrima mkizitumiwa mnakuwa mkiagiziwa na pesa ndani ama inakaaje? Akanambia hamna, inakuwa tu ni tunzo kama tunzo inavyokuwa inatumwa. Kwa hivyo tunzo kama tunzo inakuwa tu ni ile ya kupenda kutambua kazi unayoifanya.
Lakini sio njia kwamba tunakupa burugudu la pesa la kukulipa wewe uweze kuendeleza maisha, hamna. Sababu hata kwenye hizi msanii kutaka kujulikana ni mkubwa kiasi gani, mara nyingi inaangaliwa ushawahi kuwa recognized kwa tunzo ngapi, una tunzo ngapi, vitu gani ushawahi kuvifanya. Na hiyo pia inakuwa inapitia hata kwenye upande wa sijui wasanii wa toka Afrika wa kuja huku, wanapokuwa kwenye zile visa process wanakuwa wanaulizwa maswali hata kama hayo. Je, wewe ni msanii ndio, vitu gani ushawahi kuvifanya, ushawahi pata tunzo wapi? Kwa hivyo tunzo ni njia ya kupenda kuona ukubwa wako umesimama kiasi gani, lakini swala la pesa nini sio swala la msingi sana kwenye tunzo, japo wenyewe tukiona inawezekana kuna kiasi pia tunakuwa tunawapa ya kusema kwamba tumeshukuru kwa muda wao, wakati wao, kazi walioifanya, lakini hamna malipo eti kwamba kwenye tunzo panakuwa na malipo yanakuwa yanafanyika hapo ya ziada.
Okay, hilo linafanyika kwa wasanii wote ambao wamekuja kuhudhuria au kwa wale washindi peke yao?
Hilo la
La kuwapatia pesa kama vile shukurani kwa muda wao.
Hiyo inategemea na watu niseme, sababu kuna wasanii ambao utaona wametoka mbali huko, sijui wamelipia mandege, wamelipia mahoteli, gharama nyingi wanazipitia hapo kati. Alafu msanii kama huyo anahitaji angalau hata hela ya kula ule muda ambao yuko hapa. Kwa hivyo mtu kama huyo inakuwa ni mtu ambao tunahitaji pia tukampatie hiyo kidogo, hata akapate nafasi ya kula, vitu kama hivyo. Kwa hivyo inategemea na ni mtu ametoka wapi, kwa mbali gani, gharama ngapi amezipitia, vitu kama na hivyo.
Sisi wenye vyombo vya habari tumefurahia sana uanzilishi wa Dafesta kwa sababu tunahitaji maendeleo ya sanaa na vitu vingine tofauti tofauti, lakini pia kuna wasanii baadhi ambao wameshaanza kujiengua kwenye hizi tuzo za Dafesta, akiwemo kama Praise Boy aliweza kuongea kuwa hawezi penda tena kuwa awe nominated kwenye Dafesta, lakini pia Martin Classic kuna vitu alivyoviongeaga kuhusiana na Dafesta pia, na tukaona kwenye ukurasa wenu wa Instagram mkawa mmeandika ujumbe kuhusiana na Martin Classic kuwa mmemuondoa kwenye vipengele vyote ambavyo alikuwa amewania mwaka huu. Sijui hilo likoje na kwa nini wasanii wameanza kujiondoa kwenye Dafesta?
Ya, hilo ni swali nzuri sana na nitapenda nilijibu kwa mapana kidogo. Kwanza nitapenda nitangulize kusema kwamba sisi wa Afrika especially Wakongomani ni watu ambao hatupendaki kusapoti vya kwetu. Kwa hivyo pale vya kwetu vinapokuja tunakuwa tukifikiria mafanikio makubwa sana ambayo labda hata hayapo, lakini tunakuwa tunajijengea vitu vichwani mwetu kufikiria tofauti na jinsi ilivyo. Nitakwenda kuzungumzia kwa watu uliowataja hapo, sijui Praise ama Martin, na ambao pia kuna wengine hata pia waliweza kuyazungumza hayo. Upande wa Praise, mimi nafikiri Dafesta kama Dafesta, uongozi wa Dafesta kama uongozi wa Dafesta, hakuna mtu ambaye ana tatizo lolote na Praise. Sababu kama unavyojua Praise ni mtu ambaye tuliwahi kuishi naye hapa kitambo, ni mtu tuliishi naye vizuri tu sana, ila tunajua kwa njia moja ama nyingine chupa zinagongana, vitu kama hivyo. Lakini kusema kwamba Dafesta tunakuwa tunatumika, sijui tunatumikisha figisu kupitia nje, kupitia watu wengine, watu wanadai kwamba wasiwekwe tena. Nafikiri tatizo la Praise lilianzia, nafikiri ilikuwa ni Dafesta ile tulikuwa nayo ya kwanza ya mwaka wa kwanza ile tulianzia.
Okay.
Na kisa ilikuwa kwamba alivyokuwa amepangwa kwenye performance akuvifurahiaga yeye. Kwa hivyo alitaka vile yeye anavyojisikia kupangwa vile ndio viwe hivyo hivyo, apangwe hivyo hivyo. Lakini je kukumbuka kwamba Dafesta ina uongozi, na hii Dafesta sio kwamba imeletwa kwa sababu ya Des Moines kama Des Moines, hamna. Ni kitu ambacho kinakwenda kuwaunganisha watu wote waliopo state nzima na hata Canada. Kama ulivyoona tulikuwa na nominated na watu walikuwa nominated ambao wapo Canada, kuna watu ambao wapo sijui Uingereza, sehemu tofauti tofauti. Kwa hivyo ni kitu kinakuja kutuunganisha, lakini sasa sababu wewe unaishi upo Des Moines, sio kwamba utatakiwa upangiliwe kwa jinsi wewe unavyotaka wewe upangiliwe, hamna. Sababu uongozi na wenyewe ndio kazi yake na mamlaka yake, unapanga vitu kwa jinsi unavyojisikia wenyewe kuendeleza tamasha jinsi itakavyokuwa. Nafikiri hapo ndio lilipoanzia kwenye tamasha la Dafesta. Nafikiri lile la kwanza lile, Praise alianza kudai kwamba kwa nini ataperform sijui mbele ya Martin, Na Martin akaperform nyuma yake. Alafu cha ajabu hata ile list ya kuperform yeye alikuwa ananayo, sijui hayo mawazo aliyatoaga wapi, alivyonaga wapi. Akaja huko ndo akapandaga, sijui haya ni sijui haya ni madharau, inakuwaje mimi ni perform sijui mbele na watu wa mbali waje wakafunge show, sisi wageni ndo tunatakiwa kufunga show. Yaani vitu vingine ukiviangalia, yani have make it a sense ukiviangalia kwa asilia kabisa. Sababu uperform sijui wa kwanza, uperform wa pili, wa mwisho, kuna tofauti gani? Kama wewe ni mbora na kama ni performance bora utakuwa na tu kuifanya, haijalishi ni sehemu gani uliowekwa ya nini ya kuperform. Kwa hivyo hapo ndo kwenye nafikiri ilipoanzia, na akaanza sijui oh sitaki tena nionekane kwenye hizi tunzo za Dafesta nini mambo kama hayo. Na tunajua ni hivyo tu, uongozi muda mwingine tunakuwa ni watu ambao tunatembelea sheria kivile, sio kwamba sababu tupo wote Des Moines, tunajuana, tu marafiki, tunafanya nini. Ikiwekwa sheria tunaifuata, sio wote ni hiyo hiyo. Pia tukiongelea upande wa Martin Classic, nafikiri aliwahi kukiongelea, kuna siku aliwahi kupost kwenye mitandao ya kijamii kwamba eti kuna watu sijui wanapata pesa kupitia jina lake. Haya matamasha yanayoandaliwa sijui ya Dafesta, sijui ndugu zetu huko wa sijui wa Cleveland, kuna watu ambao wanaingiza pesa kupitia jina lake. So hilo ni swala ambalo mimi binafsi ni kwanza la kutosha, sababu mtu fulani tu anakuja mtandaoni kuongea kwamba kuna mtu ambaye anaingiza pesa kupitia jina lake, alafu anashinda kuelewa ni gharama zipi tunakuwa tukizipitia huko nyuma, lakini unakuja tu kuongea sijui kwa kuwafurahisha watu, kuwafurahisha mashabiki na vitu ambavyo havina hata ukweli ndani yake. Ndio kwa maana ipo siku mimi niliwahi kuzungumza naye kitambo kidogo, nikawaambia kwamba hichi kitu kingelikuwa kwamba ni kitu ambacho kimetengenezwa na Watanzania kingechukuliwa na uzito sana, sababu kama unavyojua hizi media sijui haya ma online TV ya Tanzania, hawa wasanii wetu wakitoka hapa kwenda Tanzania wanachukulia na uzito sana. Lakini kiukweli Dafesta ni kubwa sana kuzidi hata hizo media, lakini sababu anajua Raymond yupo kati kwenye hiyo bodi ambayo anafanya Dafesta, anamjua sijui mtu mwingine fulani yupo kwenye bodi ya Dafesta, mtu mwingine fulani kwenye bodi ya Dafesta, hivyo inaleta kidogo watu wanaichukulia kikawaida sana. Lakini wakishaenda huko sijui Tanzania, hata we media ambayo inakaa chumbani mwa mtu, ila tu akishawekwa huko inaonekana kwamba ni kitu ambacho kina uzito zaidi, ila watu wanashindwa kujua tukisamini vya kwetu na sisi tutakwenda kusaminiwa huko nje tunapokwenda. Maana ni wengi kama unavyojua, wasanii wengi wanaenda huko Tanzania wanachokikimbilia sijui kufanya interviews na utu TV nini, lakini mwisho wa siku atarudi hapa, Dafesta ipo inaendelea, na kule hana hata uzito wowote, lakini anashinda kuelewa hapa nyumbani ndio kunaweza kukamfanya yeye kuonekana mzito ama mbora zaidi.
Kwa
Lakini kifupi naweza kuongea ni kwamba kila msanii ana maamuzi yake, kila msanii anaweza akaongea anachokitaka, na kila mtu yupo huru. Tunajua nchi yenyewe tunayoishi ni nchi ambayo ina uhuru zaidi. Unachopenda kukifanya utakifanya, kukisema utakisema. Kwa hivyo ndo hayo tu yanakuwa yanatokea nyuma ya pazia ambayo watu wengi wanakuwa hawajui, na mizigo yote inakuwa inatuelemea tu mgongoni.
Sawa sawa, nafikiri maelezo haya yanatosha na tumeelewa kuhusiana na hilo, lakini kwa kisi mlivyomtoa na nimeona pale kuna kolabo bora ya mwaka na Martin Classic yumo ndani kwenye ile kolabo ambaye ameshirikiana na aliyekuwa mpenzi wake kama gisi alivyokanusha kuwa wamesha achana na Mangi Bushiri. Kuna ngoma ambayo ameshirikiana Mangi Bushiri na Martin Classic na Slay iko pale kwenye kolabo bora ya mwaka. Vipi hilo litakuwaje kwa kuwa mlimtoaga Martin Classic?
Ile ngoma cha kwanza haikuwa ya Martin. Kama unavyoona inaanzia na Maggie featuring Martin na Aslay. Kwa hivyo ni ngoma ambayo Maggie alikwenda kumshirikisha Martin, akamshirikisha na Aslay. Kwa hivyo mwenye ngoma ni Maggie. So kutolewa kwa Martin hakuwezi ukafanya ngoma ambayo ameshirikishwa ndani na yenyewe pia kutolewa, na kipindi ngoma sio ya kwake. Maana hata kiukweli ukiona ipo kwenye YouTube channel ya Maggie, Maggie ndo mwenye ngoma kama inavyoanza. Kwa hivyo hapakuwa sababu yoyote ile ya kutoa ile ngoma kisa Martin ametolewa, maana ngoma kiuhalisia sio ya Martin, ila ilikuwa ni ya Maggie, akashirikisha Martin na Aslay. Ndio kwa maana ile ngoma mpaka sasa hivi iliachwa pale.
Okay, lakini ikitokea wasanii ambao wamejiengua kwenye hizi tunzo wakaja kuomba msamaha kwenu na kuambia okay, tulikoseaga na tunaomba turudishwe kwenye vipengele kama kawaida, hilo mtalitembeleaje hilo?
Nia ya Dafesta sio kuunda sijui kuunda mabifu na watu, hamna. Maana kitu kikubwa tunachokitengeneza ni kwamba tuweze kujulikana pia hapa tulipokuja. So unajua hapa tulipokuja ni land of opportunity. Kuna vitu vingi vinatokea, kuna vitu vingi tunaweza tukavifanya tukishirikiana kwa pamoja. Kwa hivyo pale mtu anapotambua makosa yake, anapotambua kosa alizozifanya, anapoelewa kwamba hichi nilichokifanya nimekosea, hatuna sababu sisi ya kukosa kumsamehe huyo mtu. Inategemea huo msamaha umekuja kwa njia gani. Maana kila mtu anakuwa, kuna misamaha mingine inakuja kama kwa kujaribu wewe. Kwa hivyo inategemea tu msamaha umekuja kwa nia gani, na tupo tayari tunashirikiana naye kama atakuwa ni mtu ambaye tayari mtu amejielewa, amebadilika na yupo tayari kushirikiana kwenye vitu kama na hivi. Ila ikiwa ni mtu kwamba haiwezi katokea tena kakuwepo, sawa, sababu mwisho wa siku msanii si msanii bila watu, na msanii sio msanii bila media kama nyie, msanii sio msanii kama waandaji wa tamasha kama sisi. Huwezi ukae tu msanii na mangoma yako kila siku ambako huna tamasha, huna hata interview kama hivi na media, una hata sijui nini, yani upo upo tu. Hiyo inakuwa haipo unless ukiwa ni mtu ambaye uelewi nini unachokifanya.
Okay, lakini kwa mlivyoanzisha Dafesta nafikiri huu ni mwaka wa tatu, tuongelee miaka mitatu kwa sababu tunahesabu zile tamasha. Kuna mabadiliko gani ambayo mmeshayaona kuanzia ile tamasha la kwanza mpaka ile ambalo mnakwenda kulitimiza mwezi wa 6 tarehe 4?
Mabadiliko ni mengi kiukweli, sababu tamasha la kwanza ilikuwa kama ni njia moja ya kujifunza. Maana lilikuwa ni la kwanza, kwa hivyo palikuwa na makosa mengi, palikuwa na mazuri mengi, ila lilikuwa ni njia ya kujifunza, ku learn from our mistakes. Kwa hivyo kujifunza kupitia na vitu tulivyokoseaga. Ndio kwa maana kulikuwa na tamasha la pili, pakawa na mabadiliko kidogo tofauti na vitu vilivyopitaga kwenye tamasha la kwanza. Na ile la tatu linalokuja pia tunategemea kwa mabadiliko tu mengine zaidi tofauti na yale yaliyopita. Kwa hivyo hizi sisi kwetu tunazichukulia bado ni stage za mabadiliko na kuleta ukubwa zaidi wa Dafesta. Maana Dafesta ni kubwa sana na hivyo inahitaji muda sana kuweza kuiandaa na kuitengeneza. Kwa hivyo makosa yaliyopita kwenye tamasha la kwanza yalisafishwa kiasi kwenye tamasha la pili. Hivyo hivyo watu wataendelea tu kulalama, na hata sisi wenyewe tunaona hapa kweli tumekosea. Kwa tamasha la tatu tuendelea kuboresha, na hata la tatu pakiwa tilafu ambazo mimi siamini zitakuwepo, basi la nne pia tutaendelea kuliweka sawa ili kuhakikisha tunafanya kitu ambacho kinakaa kiprofessional zaidi niseme.
Okay, asante sana kwa maelezo, lakini pia cha kumalizia tulitaka tujue kuhusu ratiba ya siku hiyo kuhusiana na tickets. Kuna tiketi mlikuwa mnaziuza online, lakini sijui kama mwafaka umefika wapi. Lakini kwa wale ambao hawakuweza kununua online, utaratibu utakuwaje pale mlangoni kwa kuja kulipa ili watu waingie kushuhudia hilo tukio la siku hiyo?
Ya tiketi mpaka sasa hivi zipo online, bado zipo pale kwenye website yetu. Tiketi bado zinapatikana kule kwa yote anataka kununua online, ambazo nafikiri zitaenda kufungwa tariki 3 ndio ile online itafungwa kabisa. Na yule ambaye anaona yeye hataki vitu vya online, anataka aende akajilipia zake mlangoni akaingie, ya mlangoni pale patakuwepo na mtu husika atakuwa na anachukua ile pesa pale mlangoni, unaingia. Na kuongelea tamasha kama tamasha, tamasha la mwaka huu ni tamasha ambalo lina mengi sana na tuna mabadiliko mengi sana ambayo tunataka tuende kuyafanye, ambayo tunatazamia kulianza saa 8 mchana. Hiyo saa 8 mchana itakuwa ni muda wa picha na interviews ambayo itakaa hapo mpaka saa 11. Kwa hivyo tuna red carpet ambao watu watakwenda kupita, wanaenda kwenye kushikwa picha, wanakwenda pale kwenye interviews, vitu kama hivyo ndio vitu tunapangiliwa kuwa navyo. Ifikapo saa 11 ndio tutakwenda kuwa na performance yetu ya kwanza ambayo ni ya gospel. Watu wa gospel wakimaliza, tutakuwa pia na discussion ambayo iko interview ambayo iko mfumo wa discussion ambayo itakuwepo pale na hawa ma small business. Kuna entrepreneur ambaye Dafesta kama Dafesta tumekwenda kumpendekeza ama kumchagua, Aweze kutuambia kidogo kuhusu safari yake, sijui business zake amezianzaje, mafanikio yakoje mpaka hapa alipo. Kwa hivyo ni kipindi kingine ambacho tutakuwa nacho, na kutoka kwenye hicho kipindi tutakuwa na performance za wasanii wote ambao tutakuwa tuko nao siku hiyo, na kumaliza hapo kwenye wasanii, kisha hapo tutakwenda kuwa kwenye sehemu sasa kubwa ambayo ni sehemu ya kutoa hizo tunzo ambayo tunatazamia kuianza saa 4, saa 4:30. Maana mwaka jana kama unakumbuka hiyo sehemu ilikwenda kwa haraka sana kutokana na muda ulikuwa umetutupa tayari. Kwa hivyo mwaka huu tunatazamia kuianza mapema ili kila presenter apate muda wa kuongea, muda wa kujieleza, muda wa kuongelea kuhusu ule mshindi. Na hivyo ndio tamasha litakavyokuwa, na ifikapo saa 6 usiku tutakwenda kulimaliza tamasha na tutakwenda kuwajua washindi, na wale ambao hawatashinda, mimi naamini tayari ni washindi, maana wameweza kujulikana tayari kuwa wanomini, wamekuwa nominated tayari, kwa hiyo ni washindi. Na at the end of the day mshindi tu ni mmoja kwenye kila kipengele. Haina sababu ya kuwa na washindi zaidi ya mmoja, sababu ndio gisi mfumo unavyokuwa wa ile tamasha. Kwa hivyo ni swala tu la muda, usipopata mwaka huu utakwenda kupata mwaka ujao, na vitu na siku zinakuja, ndio hivyo tu inakaa.
Okay, sawa. Kwa kipindi hicho ambacho umesema mtafunga tamasha na saa 6 za usiku, kutakuwepo na after party labda kwa wale ambao wanahitaji kujua kuhusiana na after party, hilo litakuwaje?
Ndio, after party itakuwepo, lakini itakwenda kutangazwa siku hiyo hiyo ya event, sababu kama unavyojua vijana after party ndo inakuwa kipindi bora sana kwa vijana. Kwa hivyo tunajaribu kuangalia watu wangapi tunaweza tukawe nao huko kwenye after party, maana sio katoa sijui ma addresses after party alafu ujikuta umejaza ukumbi mzima tena upo kwenye after party. Kwa hivyo hilo ni swala ambalo litakwenda kutangazwa siku ile ile kwa wahusika. Ya, ndio itakuwepo kabisa.
Okay, sawa. Na labda ungekuwa na kitu chochote cha kuwaambia mashabiki wa Dafesta na kuwakaribisha pia kwenye tamasha hilo.
Ya Dafesta tunachukua muda huu pia kupenda kuwakaribisha kwenye tamasha letu kubwa la kihistoria ambalo litakwenda kutokea tariki 4. Ni swala la kila mtu kuweza kwenda kushuhudia, kuangalia ni vitu gani vitakwenda kufanyika siku hiyo, maana ni vitu vikubwa sana vitakwenda kufanyika. Tutakuwa na burudani nyingi na kuweza kujua washindi wetu wa mwaka huu. Kwa hivyo kila mmoja anakwenda kukaribishwa, na nitafurahi kuona kila mmoja na support tu kuendelea kujua umuhimu wa Dafesta kwenye jamii ni kitu muhimu sana ambacho kila siku tunakwenda kukiomba, wala hatuombi pesa zako ama nini, lakini support yako tu ni kitu kikubwa sana, na hicho nafikiri ndio naweza nikakwenda kuongelea kwa kumalizia.
Okay, sisi tuseme tu asante sana ndugu mpenzi mtazamaji, hapa ni Moz Public TV. Endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata video zetu zaidi.